Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, naendelea na tafsiri ya Surat Rahman. Tukirudi nyuma kidogo katika sehemu hii ya kutaja mambo ya peponi kuanzia aya 46, tunazungumzia aina za pepo kama ilivyokuja katika aya 46, a'udhu billahi minash shaitani rajim, waliman khafa maqama rabbihi jannatan. Na tukasema kuwa jannatan litathnia, kwa kuonesha mbili, inaweza kuwa hata ni nyingi, hutumika tathnia kwa ajili ya wingi. Na hii ni uslubu ya Qur'ani, inataja kwa moja, mbili, kwa wingi, kwa sababu kuna variety, kuna aina kwa aina vitu alivyoviandaa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake wema katika pepo hizi. Fiha la ainun ra'at, hakuna jicho liloona, wala udhunun sami'at, wala sikio lilosikia kuhusu vilivyomo humo, wala khatara ala qalbi bashar, hata kumpitikia mtu haijampitikia vitu vilivyokuwepo. Tumesema hapa imetumika jannatan, mabustani mawili, na janna moja imetumika, na jannat pia imetumika. Innal muttaqina fi jannat wa uyun, mabustani mengi ya peponi, pepo nyingi kama uyun ilivyokuja, na tutaiona sasa hivi uyun, tutapitia sasa hivi. Kuna ainun na ainan na fi uyun. Tupokuja katika aya ya 50 tutaizungumzia habari ya ain. Lakini kwanza tukitazama hapa tumesema jannatan, lakini aslan jannat, ndani ya janna hizo mna jannat, ndani ya pepo mna mapepo chungu zima. Na utaona mara nyingi tunatajiwa katika Qur'ani aina za pepo. Kuna jannatul khuld au darul khuld, kuna jannatul firdaus ya hali ya juu kabisa hiyo, kuna jannatun naim pia katika pepo za juu, na kuna jannati adn na darus salam, lahum darus salam inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Halafu kuna almawa, na baada ya mawa kuna fasiri pia wanasema kwamba kuna darul ijlal, kwa sababu kila kitu kitukufu kimo ndani yake. Kwa hivyo majina ya pepo zimetajwa chungu zima, na hii kwa ajili ya wingi wa pepo zilizokuwepo na vilivyomo ndani ya pepo hizo. Kwa hivyo utaona taabirati zimetumika mbalimbali katika aina za pepo mbalimbali. Hapa sasa hivi tutazama katika hii waliman khafa maqama rabbi jannatan fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, lipi basi mnalikanusha nyinyi na kulikataa? Alafu akaelezea nini? Dhawata afnan, yenye matawi yaliyojaa matunda, yaliyojaa majani mazuri mazuri, yenye kuvutia, yenye kuburudisha macho kila ukitazama. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Halafu inakuja hii aya fihima ainani tajriyan, aya 50, fihima ainani tajriyan, ndani yake katika bustani hizo, katika pepo hizo zimo chemchemu mbili, tena tajriyan, zenye kupita. Ainani tajriyan, maji yake yenye kwenda, jaria, sio rakida, yaliyotulia. Na bila shaka kwa mtazamo wa maji yaliyotulia si sawa na namna gani unavyoona furaha unapoona maji yanakwenda katika chemchemu au katika mto, yanavutia zaidi na kuburudisha macho. Kwa hivyo hapa imetaja fihima ainani tajriyan, ndani yake na chemchemu mbili zinazopita. Kakusudia mbili hapa na mbili hizo kwa nne, kwa sababu akasema fihima, fi kulli minhuma, Fi kulli wahidatin minhuma, unaposema fihima ndani yake hizo jannatan, au bimaana kwamba fihima ndani ya kila moja, fi kulli minhuma au fi kulli wahidatin minhuma, ndani ya kila moja mna nini? Ainani tajriyan, yani pepo hii ina chemchem mbili na pepo hii ina chemchem mbili. Kwa hivyo jumla hapo unapata chemchemu nne zilizokuwemo, na hajataja hapa ndani yake mna nini hayo yenye kwenda. Kuna aya nyingine katika Surat Al-Ahqaf, tunasoma katika Surat Muhammad tunasoma aina za chemchem zilizokuwepo au mito anhar. Na kuna waliofasiri wakasema la, fihima ainani tajriyan, ainun lihadha aljanna wa ainun lihadha aljanna, ain wa ain, kwa hivyo mbili. Na lahu an yufassiru dhalika, apendavyo mwenyewe afasiri mtu, lakini inaweza kuwa mbili na inaweza kuwa nne na inaweza kuwa zaidi, kwa sababu alivyoviumba na kuviandaa Mwenyezi Mungu huko peponi, basi vyovyote sifa zilizotajwa huku ni applicable, zinafaa kwa kusifiwa vitu vya kwa, ikiwa viwili, ikiwa vingi, ikiwa kimoja, vyote vimo. Na hapa tukitizama katika Qur'ani, hapa imekusudiwa kutajwa mbili kwa kuonesha wingi wake, hii na hii, kwa sababu anapotaka kutaja aina ya kitu kilichokuwepo katika sura Ghashia kasema fiha ainun jariya, ndani ya pepo kuna chemchemu maji yake yenye kwenda. Hapa hajashughulikia kutaja idadi, lakini kutaja nini? Kile kitu kilikuwepo peponi, wujudul uyun, kuwepo kwa aini. Na kama tulivyosema janna na jannatan na jannat, jannatin wa uyun, kadhalika ainun imetajwa fiha ainun jaria katika sura Al-Ghashia, ndani yake mna chemchemu yenye maji yake yenye kwenda. Na pia imetaja hapa ainan katika aya hii ya 50, fihima ainani tajriyan, ndani yake mna chemchemu mbili zenye kwenda. Na katika aya innal muttaqina fi jannatin wa uyun imetajwa sighatul jam', mfumo wa wingi plural. Kwa hivyo jannat, mabustani mengi, pepo nyingi, wa uyun, chemchemu nyingi kabisa. Na hizi chemchemu au kitaja mito anhar, katika Surat Muhammad tumesema uyun zilizokuwepo au anhar, anhar arba'a, ya maji, ya ulevi, ya maziwa na ya asali. Na katika hizi chemchemu zenye kutajwa katika sehemu mbalimbali, zimetajwa katika sura Insan, hal ata ala al-insani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Ndani yake sura hii imetaja kafur, imetaja katika aya ya sura Insan, innal abrara, hakika watu wema, yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafur, ndani yake katika glasi zao hizi mna kafur, na kafur hii ni ainan, chemchemu, yashrabu biha ibadullah, watakunywa waja wa Mwenyezi Mungu, yufajiruna tafjira, wakiachezea na kufanya wanavyotaka. Katika sura hii baada ya kutaja kafur, imetaja zanjabil na imetaja salsabil katika hiyo hiyo sura Al-Insan. Ukienda chini utaona wayutafu alaihim biania, vijana wanapitisha vyombo min fidda, vya fedha, wa akwab, na glasi zake kanat qawarira, venye kung'ara, transparent, venye made of glasses special. Qawarira yenyewe sio glasi ya kuvunjika, lakini qawarira min fidda qadaruha taqdira. Halafu ndo wanamiminiwa nini katika glasi hizo? Wayasqauna fiha ka'san kana mizajuha zanjabila, mizajuha mixture yake, cocktail yake ya zanjabil hii kutokana na ainan, chemchemu. Chemchemu hiyo fiha tusamma Salsabila inaitwa nini? Chemchemu ya salsabila, na maji yake ya zanjabili, sio tangawizi yetu inokunywa hiyo, special zanjabili ya huko. Kadhalika tunapotizama katika Surat Mutaffifin, Surat Mutaffifin tunaona imetajwa kule Tasnim, inna al-abrara fi na'im ala al-araiki yanzurun ta'rifu fi wujuhihim nadrata an-na'im yusqawna min rahiqin makhtum, vinywaji vyao wanapewa wanamiminiwa min rahiq makhtum khitamu misk wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun. Halafu akasema nini? Wa mizajuhu min tasnim, wa mizajuhu, kokteli yake mchanganyiko wake huo kutoka Tasnim. Na hii Tasnim ni mto pia, ainan yashrabu biha almuqarrabun. Ina maana kwamba Tasnim ni chemchemu, wanywayo maji ya chemchemu hii almuqarrabuna fil janna, wale waliokuwa katika firdaus a'la, wale waliokuwa katika pepo za juu kabisa, wanaenjoy juice hii, labda Tasnim hii special yao huko wakistarehe. Kwa hivyo pepo zimetaja aina mbalimbali za vinywaji vilivyokuwemo humo. Kwa hivyo utaona raha yake kwamba vinywaji vya kila aina. Lakini katika Surat Muhammad imetaja hasa, ukitaka maji utapata, ukitaka khamr ladhatin lisharibin, waona utamu wake kwa wanywao, sio kwa kuharibu vichwa, kuleta kukata machango na kuharibu ini, wenye kunywa maspirit na ulevi hapa, kuondosha akili, kupata kila aina ya maradhi kutokana na vinywaji vya duniani, ulevi uliokatazwa na Mwenyezi Mungu. Lakini huko maziwa yake ni special laban, asali yake special asali. Hebu wewe fikiri, unaambua kuna mto mzima, mto wa asali. Ukiambua kuna pipa la lita 10,000 ndani yake mna asali, unasema asali vipi wameweza kuikusanya? Ndio pipa tu moja au tanki moja la lita 20,000 10,000, basi asali yake ifanye kazi kubwa uweze kukusanya. Je, unaambua kuna mto, na sio mto, mito, na ujui ukubwa wake na depth yake imekwenda mita ngapi chini, na mto huo wote ni asali. Hebu niambie, mambo kama haya duniani yanapatikana? Bila shaka la. Kwa hivyo ukitizama mfano tunapigwa janna ambao wanapewa almuttaqin, wacha Mungu, ndani yake mna maji ghairi asin, yasioharibika kabisa. Wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'muhu, maziwa yake hayabadiliki utamu wake. Wa anharun min khamr, mito, sio mto mmoja wa miwili au 10 au 100 au 1000, mito. Min khamrin ladhatin lisharibin, utamu wake kwa wanywao. Wa anharun, na mito mingine, min asal, asali kwa mito, sio kwa zege au sehemu ndogo ambayo wenye kufanya tarbiyat nini, wano tarbiyat nahl, wenye kufuga nyuki, kiasi gani, kiwango gani wanaweza kukusanya asali yao. Huku kuna anhar, tena asali yake purified, purified honey, asali musaffa. Halafu tena walahum fiha min kulli thamarat wa maghfiratu min rabbihim, kila aina ya matunda, min kulli thamarat, hakuna chenye kupungua huko. Kwa hivyo tunaposoma katika aya ya Rahman, fihima ainani tajriyan, ndani yake mna mito yanayokwenda, maji yake yanayokwenda. Fabiai alai rabbikuma tukadhiban, basi kwa neema gani ya Mola wenu mnakaa mkipinga? Baada ya kutaja chemchemu za hizo mbili zenye kwenda yasiyotulia, Vinywaji vyake. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, halafu akataja fihima min kulli fakihatin zawjan, aya ya 52, fihima min kulli fakihatin zawjan. Fihima, humo ndani ya hizo pepo zenyewe, au ikiwa nataja miti yenyewe, matawi yenyewe, inaweza kuwa matawi yenyewe au miti au pepo zenyewe. Fihima, katika kila pepo na miti yote iliyokuwemo ndani yake. Min kulli fakihatin, min halafu kulli fakihatin, kila aina ya matunda. Zawjan, zawjan. Na kauli hii zawjan ni namna mbili mbili. Wafasiri wanashindwa kuweza kuelewa kwa sababu hawajaona matunda ya peponi. Zawjan, haya matunda mawili mawili, namna mbili namna mbili zipi? Walosema kwa namna ya rangi na iloiva na isoiva na sijui nini, na tafsiri mbalimbali zimekuja, lakini tuache hivyo hivyo kwamba zawjan ina aina namna mbili. Na ukitizama kauli ya min kulli, hapa umekuja aya nyingine ya ashabu yamin. Hii ashabu taban man khafa maqama rabbuhum, yani ashabu almuqarrabun hao. Kwa hivyo unaona aya nyingine zilizokuja katika ashabu yamin, fihima fakihatun wa nakhlun wa rumman. Umetaja kuna matunda tu ya aina, baadhi ya aina, na nakhlun mitende, na mti wa mrumani. Hapa katika aya hii hamna min kullin, fihima fakihatun wa nakhlun wa rumman, aina tatu tu zimetajwa. Basi hiyo fakia imekusanya aina chungu zima, anwaa kathira, lakini laisa min kulli asnaf, sio aina zote, nyingi tu, sio kila zote. Kwa hivyo hapa ikiwa zaujan zilikuwa ratb na ilikuwa yabis, majimaji yenye unyevunyevu na matunda yaliyokuwa makavu, ikiwa gharibu na maarufu. Hizi zimetumika tafsiri hizi kwa watu mbalimbali wafasiri kwamba venye kujulikana na visivyojulikana. Almuhimu zaujani zimeitwa maana chungu zima, lakini hapa baadaye fihima min kulli fakihatin, kwa kila tunda, basi sio moja moja, aina mbili mbili, ikiwa kwa rangi, ikiwa kwa utamu, ikiwa yenye kujulikana isiyojulikana, ikiwa kwa unyevunyevu, maji maji au makavu. Haya yote yamekuja kwa kuelezea namna ya aina ya matunda yaliyokuwemo humo peponi humo. Fihima min kulli fakihatin zawjan. Na labda utasema kwamba imetaja kwanza dhawata afnan, aya 48, fa bi ayi ala rabbikum tukadhiban, yenye nini matawi mawili mawili au mingi. Fihima ainani tajriyan, imekuja kutaja mito ya maji yake yenye kwenda. Fa bi ayi ala rabbikum tukadhiban, halafu imekuja fihima min kulli fakihatin. Hal hii min kulli fakihatin katika hizo afnan au katika jannati hizi jannatan? Na kwa nini imekuja kwanza ainan tajriyan kwanza, halafu baadaye imekuja tena fakiha matunda? Kwa nini sije baada afnan moja kwa moja kaja na matunda? Imepenya kwamba mito hii, labda kama walivyosema baadhi ya mfasirini kwamba ile katika kutaja mandhar na uzuri wake na picha ilivyokuwa nzuri, inataja vitu namna vilivyopangika, hapa miti, hapa matunda, hapa mito inakwenda hapa. Kwa hivyo hapa katika kuelezea sifa za vile muhtawiyat, vitu vilivyokuwemo ndani ya pepo, sio kwa kutaja na katika miti hii mna matunda kadha kadha, la. Hapa yumo katika kuelezea jamal aljanna, sio kutaja asnaf, aina za vitu vyenyewe. Kwa hivyo ikaja baadaye kutaja fihima min kulli fakihatin zawjan fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, basi kwa sifa gani ya Mola wenu mnaikanusha nyinyi?
Yanatajwa yote haya kwa ajili ya kumpa shauku na kutamani yule mu'min anayefanya kazi nzuri sana, kwa kazi ambayo anastahiki malipo mazuri mazuri, zawadi nzuri nzuri kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lazima watajiwe uzuri wote huu, apate kuona raha, aambiwe udkhuluha bisalamin aminin inal muttaqina fi jannatin wa uyun, waambiwe udkhuluha bisalamin aminin, ingieni kwa salama na mkiwa katika amani. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyowadekeza waja wake wema, wale ambao wanaingia katika sifa hii, waliman khafa maqama rabbihi. Hawa ndio wenye kutajiwa utamu wa vitu hivi, ili wapate kuona kuenjoy mandhari ya pepo kabla hata hawajaingia. Kefu siku watapoingia itakuwa katika hali gani? Allahumma ja'alna min ahli janna, Allahumma ja'alna min ahli janna, Allahumma ja'alna min ahli janna ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Birahmatika nastaghith wala takilna ila anfusina tarfata ain. Tuongoze ya Rabb, tunahitajia hidayah yako na uongozi wako na kutupa imani ya kuweza kutufikisha katika pepo hizo. Hadha wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.